Jana tu Simba kucheza vile, maneno yamekuwa mengi, unaona hata Ahmed Ally namna anavyoposti kana kwamba yani anawazugisha mashabiki wasielewe nini wanachokitaka. Yaani sasa hivi tuache kuwa na ajenda yetu ya kutengeneza timu, tuamini kwamba Juma Mgunda ni kocha mkali au Simba ni timu kali. Hapana. Wachezaji ni wale wale, wachezaji ni wale wale, makocha ni wale wale, yani ni share yule yule, kanzu mpya.
Timu si hiyo inatembea. Tufungue vitabu vyako.
Yeah.
Watu walilipa ada, sijajua kama wadau walikusomesha au ulilipa kwa
Yeah. Mimi sio jiji kindoki bwana. Mimi nimetoa hela yangu mwenyewe bwana.
Wewe kusomeshwa. Umetoa hela yako.
Yeah.
Hem, tufungue vitabu vyako. Wewe ukiangalia kwenye michezo hii minne ambayo Mgunda kaiongoza Simba, hajapoteza.
Ndio.
Sare mchezo mmoja, kashinda michezo mitatu,
Moja, mbili, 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 mbili bila, mbili bila, tatu bila. Yes.
tatu bila, mbili bila, mbili mbili, mbili bila, mbili bila, tatu bila, goli 9 hizo.
Yeah. Tatu bila, yeah. Naam.
Timu yenyewe imefungwa goli 2 tu mechi na Namungo.
Ndio.
Wewe ukiangalia Mgunda kaongeza nini?
Hakuna alichokiongeza, ni morali ya wachezaji, kwa sababu ni kama wewe ukitoka hapo ukienda labda BBC siku ya kwanza kwenda pale, kwa sababu ile ni broadcasting kubwa, lazima utaonyesha uwezo mkubwa, kwa sababu umeona namna ambavyo yani upinzani unakuwepo. Simba kinachotokea sasa hivi ni kwa sababu kocha mpya, hata sio Simba tu, hata Yanga kocha anapokuja mpya, manake wale wachezaji waliokuwa pale wanataka waonyeshe viwango, kwa sababu kipindi hiki ujue ni kipindi kinakaribia usajili, si ndio? Kwa hiyo mchezaji asipoonyesha sasa hivi, na maana anaweza akatemwa. Kwa hiyo yani wanachokifanya wachezaji wa Simba ni morali tu, hamna ziada.
Lakini hii ndo Simba ambayo Babacar Sarr hakuna, Chama hakuna, Saido hakuna, si ndio? Inonga benchi na chombo inatembea.
Nimekwambiaje? Yaani hii ni mzuka tu wa wachezaji, kwa sababu kila mtu sasa hivi anataka aonekane kwamba anahitajika kusainiwa upya. Umeelewa? Anahitaji usajili mpya na kocha ni mpya, na kuna wachezaji wengine wanafikiri pengine huyu kocha anaweza akawa na muendelezo mkubwa, kwa hiyo wachezaji wanafanya wanajituma, lakini mimi binafsi sijaona.
Kwa hiyo hamna maajabu yoyote ya Mgunda.
Huwezi sikiliza, sisi tumesomea mambo haya bwana, sio kama wakina.
Mgunda mwenyewe kasoma.
Nisikilize, yani maana ya kusomea inamaanisha nini? Huwezi ukaibadilisha timu au ukaitengeneza timu kwa wiki mbili. Hii haijawahi kutokea. Yaani hao makocha wa Ulaya hawezi, Mgunda anaweza kubadilisha Simba.
Lakini
Yaani huyo Guardiola mwenyewe hawezi, huyo Klopp hawezi. Mgunda kwa wiki moja abadilishe timu? Hapana, sio kweli.
watu wataamini kabadilisha kwa sababu kabla ya Mgunda kwa sababu Meja tunavyozungumza hapa, ukitoa michuano ya Muungano, Simba akacheza game 5 hajashinda, kapigwa mechi 2 na Ahly, katolewa na Mashujaa, kafungwa akatoka sare na EF, kafungwa na Yanga, mechi 5, si ndio?
Watu wasiojua mpira kama wewe wataamini hivyo. Ndio.
Baada ya hapo tumerejea kwenye mashindano yetu ya kawaida. Mgunda ana mechi 4 hajapoteza.
Hilo sio tatizo. Yaani hiyo sio tatizo.
Kusema kwamba hajabadilisha kitu haitakuwa kawaida kwamba yani imekuwaje?
Yeah. Yani hata unajua hata hiyo
Wewe umeniuliza kinanili kwenye kahawa au unaniuliza professional?
Nimekuuliza professional.
Kama unauliza kikahawa sasa, kikahawa timu imebadilika na kama Madrid.
Ndio maana tunasemaje?
Kwenye kahawa timu inacheza kama Madrid.
Sikiliza basi. Ndio maana nikasemaje? Tutumie ada ambayo umesema ukulipiwa na mtu, ulilipa mwenyewe.
Sasa kama ada huwezi ukaibadilisha timu kwa wiki moja.
umesikia Ibra?
Tufanye hivi. Subiri kwanza sana. Tufanye hivi. Simba ilikuwa na mechi 5 nyuma, haijashinda.
Naam.
Si ndio?
Ndio.
Simba hii hapa ya Mgunda imeshinda mechi 4. Makocha mabenchi tofauti. Of course inawezekana Matola yule yule alikuwepo, lakini sasa hizi Mgunda ndio anaonekana kuwa yeye ndio bosi pale, si ndio?
Ndio.
Nipo tofauti wa zile mechi 5 kushindwa kushinda na hizi 4 za saizi ambazo timu haijapoteza, imeshinda 3.
Angalia mechi ambazo Simba amecheza. Mchukue Yanga mweke hapa afu mweke Mgunda.
Simba hii ndio haikushinda 5.
Nakwambiaje?
Mechi 5 mfululizo.
Sikiliza, mechi ambazo Simba ameshinda, chukua Yanga afu mpe Mgunda, ndio utampima Mgunda vizuri.
Yani kwamba Yanga ndio kipimo cha Simba kwa mechi
Wewe hujui. Sasa
Umesikia Ibra?
5.
unaenda kuipima Simba. Sikiliza, Simba ukiipima na Azam wakati Simba anataka jambo. Yaani nataka Simba tujue sisi ndio timu ya Simba. Tunacheza na Azam na tunataka jambo, tunashinda hiyo mechi.
Ibra. Unajua
Bwana Nabii Benja, shabiki wa Simba, hajasikika muda mrefu. Hapa mwisho ameshindwa kutupa nondo.
Unajua kuna kitu kimoja kwenye coaching.
Kaleta siasa.
Yaani ukiondoa ule uwezo wa kufundisha mbinu, sijui uwezo wa kufanya nini, ni kweli huwezi kutengeneza timu ya mbinu kwa wiki mbili.
Yes.
Lakini kuna kitu kinaitwa man management ambacho hichi kitaalam ni namna kocha anavyoishi na wachezaji nje ya ukocha.
Yaani wewe ukishakuwa kocha kuna sehemu nyingine ambayo unatakiwa uwe applicable kwa wachezaji wako. Hicho ndio kitu ambacho Juma Mgunda unaweza kusema amekiwini hivi sasa ndani ya Simba. Ukiangalia wakati timu iko chini ya Benchika, nilikuwa nazungumza sana hapa. Body language ya wachezaji wa Simba walionekana kama wanaenda uwanjani kucheza dakika 90 na kuondoka. Yaani ilifika hatua timu wachezaji wakipoteza mpira, huo ni reaction yao kwenda kukaba. Timu imefungwa goli, wachezaji unaona kabisa okay, labda tutarudisha, lakini hamna ile morali iliyokuwepo. Lakini hivi sasa ukiangalia Simba, kila mchezaji yuko tayari kucheza, na ndio maana ni rahisi leo hii kumuona Ladack Chasambi na ukasema yes, Ladack amewaka. Ni rahisi kumuona Edwin Balua, kuna kitu unaona anakitaka. Ukiangalia hata body language ya Fred tangu timu imekuwa chini ya Juma Mgunda, kuna kitu amekiongeza. Kwa hiyo yes, yawezekana Mgunda hajafanya vitu vingi sana kimbinu, lakini kitendo cha yeye kuingia na kurudisha ile moral kwa wachezaji wa Simba hivi sasa, huwezi kusema kwamba Juma Mgunda hajafanya kitu ndani ya Simba.
Mzamiru.
Narudia tena, kutengeneza timu inahitaji zaidi ya wiki mbili, inahitaji hata miezi, sometimes inaenda mpaka miezi 6 huko kutengeneza timu ambayo unasema yes, hii ni solid team, nataka nishinde nayo ubingwa. Lakini kuingia kwenye timu na kurudisha moral ni kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu kuna makocha wengi ambao hii engo ya man management wanashindwa. Anafika kwenye timu ana mbinu sahihi, ni bonge moja la kocha kwenye masuala ya mbinu, huyu kiboko kabisa, lakini linapokuja swala la man management anashindwa.
Bonge moja la kocha.
Nitakupa mfano mmoja. Mwaka 1900 kwenye 85 hivi kama sio 95, wakati Jose Mourinho anafanya kazi na Sir Bobby Robson kwenye klabu ya Sporting. Bobby Robson alimchukua Mourinho kwa sababu Mourinho alikuwa na uwezo mkubwa wa kumotivate wachezaji. Bobby anasema kwamba kwenye moja ya interview zake anasema, mimi nilikuwa mzuri zaidi kimbinu na nilifanikiwa kuitengeneza timu hasa hasa kwenye masuala nzima ya kushambulia, lakini linapokuja swala la kuzuia, mchezaji anahitaji kwanza kuwa motivated kukaba, kwa sababu hamna kazi ngumu uwanjani kama kukaba. Huwezi tu kumwambia mchezaji leo hii Bwana Ibra, nenda kakabe. Unakumbuka Pogba kilichotokea? Pogba alikuwa kumwambia majukumu ya kukaba, alikuwa hataki. Kwa hiyo unahitaji kocha ambaye ana uwezo wa kumotivate mchezaji akaamini kukaba ni sehemu ya jukumu lake uwanjani. Kwa hiyo Bobby anakuambia alimchukua Mourinho kwa sababu aliamini Mourinho ana uwezo wa kumotivate wachezaji, wachezaji wakafanya kile anachokitaka yeye kocha.
Na Mourinho alikuwa ni mkalimani. Alikuwa ni mtafsiri
Yes, alikuwa mkalima, yeah.
Hata ndani ya Barcelona alikuwa mkalimani.
Sababu Robson akichambua Kiingereza, Mourinho anatwanga Kireno.
Anakipiga Kireno.
Kwa anavyotwanga Kireno anavyopeleka, inawezekana ndio utofauti ukaanzia.
Yeah. Yeah.